24 ndo tarehe ya leo mwezi wa 8 mwaka 2025. Ni siku nyingine tena Jumapili tunakutana katika kipindi cha Sports AM kuanzia muda huu saa 2:30 hadi saa 5 asubuhi. Ni kipindi cha michezo kilichosheheni mambo mengi ya kimichezo, na kama ilivyo kawaida, awamu ya kwanza tunakuwa na moja kati ya magwiji ama wanamichezo waliofanya vyema kwenye medani ya kimichezo hapa nchini kwa miaka kadhaa iliyopita, miaka ya nyuma. Katika kipindi hiki cha michuano ya ubingwa wa mataifa ya Afrika CHAN, tumekuwa tukialika tu wachezaji ambao walicheza fainali hizi za CHAN. Tanzania imeshiriki fainali tatu jumla, awali mwaka 2009 na baadaye mwaka 2020 nchini Cameroon. 2009 ilikuwa ni Ivory Coast, magharibi mwa Afrika kote huko. Safari hii tumekuwa wenyeji kwa pamoja na wenzetu Kenya na Uganda, na safari yetu katika mashindano angalau kwa mara ya kwanza tumevuka hatua ya makundi tena bila kupoteza mchezo na kwenda katika robo fainali ambayo tumepambana kiume dhidi ya Morocco na kutolewa kwa kufungwa goli 1-0 na Morocco ambao ni mabingwa mara mbili wa michuano hii. Morocco very best team ya Afrika kwa sasa katika historia ya soka ya Afrika. Wao ndio pekee ambao wamefika nusu fainali ya kombe la dunia. Wao ndio ambao wana klabu nyingi zinazofanya vizuri mfululizo kwenye michuano ya ngazi ya klabu barani Afrika. Kwao ndo wanatoka bingwa kombe la shirikisho Berkane, lakini pia kuna timu kama Raja Casablanca, Wydad na timu nyingine nyingi kweli kweli. Morocco ni nchi ambayo kweli kisoka imepiga hatua kubwa sana sana sana. Kwa hivyo kutolewa na nchi kama Morocco kweli ni pigo kutolewa katika mashindano lakini umetolewa timu ambayo unaona iko juu yako kiuwezo, haiumizi sana, zaidi zaidi inakuachia somo la kwenda kujiimarisha kimpira ili kufikia kwenye viwango vizuri, hatimaye siku nyingine tena ukutana na timu nyingine za viwango ya Morocco unafanya vizuri. Asubuhi hii ya leo katika Sports AM, naye gwiji wa muda wote wa timu ya taifa Tanzania Mrisho Khalfan Ngasa. Huyu ni gwiji wa CAF katika shughuli zote za CAF zinazofanyika. Gwiji wa Tanzania Mrisho Ngasa huwa anaalikwa, na hata kwenye CHAN pia alikwenda kule Uganda na wapi, na ana habari nyingine njema, lakini tumemkamata kwa nguvu kibabe tu aje asubuhi hii ya leo atupe tathmini ya ushiriki wa Taifa Stars kwenye CHAN ya mwaka huu. Wao walishiriki zikiwa timu 8 wakati wao, na baadaye mwaka 2020 ziliongezeka timu hadi timu 24, mtindo ambao umeendelea mpaka sasa. Zilikuwa timu 8 tu, makundi mawili, timu 4 huku timu 4 huku mwaka 2009. Safari hii Taifa Stars imeanzia kwenye hatua ya makundi timu 30 na ngapi, na ikaenda na imeishia kwenye hatua ya timu 16. Hatua ya imeishia kwenye hatua ya robo finali exactly, kwenye hatua ya timu 8 ambayo hawa ndo walianzia na wenyewe hawakuvuka. Mrisho, mambo vipi?
Safi, sijui.
Mambo yaendaje? Unaanza kuwa mdingi kiaina.
Namshukuru Mungu.
Unajua ukiwa mdingi Babu Ngasa kidogo alikuwa mrefu, wewe unakuwa kama Zola vile.
Jefra Zola basi Magongo.
Utakuwa kama Zola.
Sawa sawa.
Alafu utakuwa mdingi mnoko mnoko, watoto watakuwa wako hoi.
Hapana, mimi mtu wa upendo.
Kwanza awali ya yote ningependa kusikia kutoka kwenye kinywa chako, umeonaje kiwango cha timu yetu kwenye CHAN hii kuanzia hatua ya mwanzo, ile mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi tunatolewa kwenye robo finali?
Kwanza niwape pongezi kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Rais Mama Samia. Kajitoa sana kutupa sisi hamasa, hasa wananchi kuingia uwanjani, na watu wakaitikia, na wachezaji mechi ya kwanza walivyocheza wamecheza kwa hali kubwa. Mfano kama watu wa Mwanza walitolewa kule na mkuu wa mkoa Saidi Mtanda mheshimiwa, wakaja Dar es Salaam na wakaja kusapoti timu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza kilileta hamasa kubwa sana kwa wachezaji na kuweza kupata ushindi. Na pia timu ya taifa kwa kweli wamecheza vizuri kuanzia mechi ya mwanzo mpaka ya mwisho hii ambayo tumeweza kutolewa katika robo finali.
Sawa sawa. Wakati naanza tu kipindi nimeona message kwanza nimeshtuka. Goalkeeper wa zamani wa TP Lindanda Paul Rwechungura. Huyu yuko Pennsylvania kule Philadelphia, US. Sasa amenitumia picha, sijui anaangalia kwenye Azam Max au yuko hapa, na kama yuko hapa atakuwa yuko Bukoba. Anatuangalia, anamwangalia legend mwingine wa Mwanza, ataniambia alikuwa yuko wapi. Nashukuru sana Paul Rwechungura. Nataraji utanijibu na message yangu uko wapi tukutafute. Sawa. Ehe. Pamoja na kuzungumzia kiwango cha timu, labda kwa kulinganisha na nyinyi mlivyocheza mwaka 2009 na kama uliona wengine waliofuatia mwaka 2020 ambao baadhi yao walirudi tena kama Faisal, kwenye hizi awamu tatu tofauti ya ushiriki wa timu zetu ukoje?
Tofauti ipo kwa sababu mashindano haya yalikuwa hapa hapa kwetu Tanzania, na bahati mbaya ndo tumeweza kutoka, lakini ushindani ulikuwa ni mkubwa na hamasa kama mwanzo nilitoka kusema, hamasa ilikuwa ni kubwa sana kwa nchi kuipa support timu ya taifa ambao walioitwa, na kweli waliweza kufanya vizuri. Ukiangalia katika kundi hajafungwa, tumeweza kutoa draw mechi ya mwisho katika kundi kwenda katika hatua ya robo finali ambao tumekutana na watu ambao tayari waishafungwa na Kenya. Walivyofungwa na Kenya wale, kwa wakarudi kwa kujiuliza kwamba tayari waishatoka. Kwa mechi ya pili wakarudi vizuri na wakaweza kushinda. Na sisi mechi ya mwisho kama Mungu alitupa kama alarm fulani kwamba tujue kwamba mashindano ni magumu, tukatoa draw. Lakini sijui kitu gani kilitokea, lakini kilichotokea kwamba tukaweza kuja kucheza mechi ya robo finali na Morocco ambao tayari washajeruhiwa kwamba washajua machungu ya kufungwa ni nini. Kwa hiyo sisi tumekuja kupata machungu ya kufungwa na tumeweza kutoka katika mashindano. Lakini tulikuwa na advantage kubwa sana ya kuweza kulibakisha kombe hapa Tanzania.
Aha. Sawa. Mrisho, ukitazama kiufundi sana, kwa sababu wewe ni mchezaji mzoefu na ni kocha pia sasa hivi, ni mambo yapi ambayo unadhani labda yalifupisha safari ya timu yetu kwenye haya mashindano? Of course tunapokuwa tunaangalia mpira tunaona mazuri, tunaona makosa pia. Unaweza kosa ukaliona tangu mechi ya kwanza, ya pili, alafu la tatu, alafu linajirudia. Kwa kifupi, nataka kujua udhaifu wa timu yetu uko wapi baada ya kazi kubwa kujenga timu hadi kufika kwenye ubora huu.
Madhaifu ya timu ambayo kwa mimi nilichokiona kwamba cha kwanza striker ambaye tulikuwa tunamtegemea ni Mzize. Sasa ni Mzize kwa sababu yeye ndo alikuwa anacheza namba 9, lakini ukiangalia Mzize akicheza wings anatoka vizuri kwa ajili ya kuja kukevu. Kwa hiyo tulikuwa tuna mtu mmoja ambaye mwenye style ambaye kwamba ikipigwa ba ndefu anaweza kucheza setup, watu wengine wakaja kucheza second ball kumalizia.
Ulimwengu ni type ya Mzize kabisa anavyocheza. Kama wanatofautiana ni vitu vidogo.
Ni kidogo.
Ulimwengu anashambulia kutoka pembeni, lakini na katikati anaweza pia kucheza. Timu yetu sasa hivi ilikuwa ilikuwa inaye Mzize tu, lakini anatokea pembeni ambako kuna Idinado anacheza kule na mwingine ni Sopo anacheza kule katikati, ndo kuna wao kina Faisal na nini. Ukimweleza mshabiki ama mpenzi wa mpira wa kawaida hayo unayosema, vigumu kuelewa kwamba Mzize ni striker ambaye anacheza hivi hivi na hivi. Nataka uniambie tofauti ya ile timu ambayo iliifunga Morocco na timu yetu hii ambayo imeshinda kuifunga Morocco pale kwenye safu ya mbele.
Kipindi ambacho sisi tunacheza mpaka kuifunga Morocco, kwanza tulifanyia mazoezi ile timu kwamba tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Sababu na kocha alikuwa Maximo, kitu kama hicho. Umeona?
Kwa Jan Poulsen.
Poulsen. Kwa hiyo kitu ambacho sisi ambacho tulikifanya, nakumbuka japokuwa ni muda mrefu, nakumbuka kwamba yeye alisema kwamba hawa watu watakuja sisi kucheza mpira kama kupoteza muda. Ukiangalia hata mechi iliyo hii ambayo tumetolewa, wao walikuja kama vile kwanza kutupoza sisi kwa sababu sisi tupo nyumbani, tuna pressure ya matokeo. Umeona? Kwa kipindi cha kwanza wale wakajibisa hawa watakuja kwa spidi kali. Umeona? Kipindi cha pili wao watakuwa spidi yao itapungua kutokana wameshatumia nguvu kubwa sana kutafuta matokeo kipindi cha kwanza na watakosa. Kwa hiyo sisi mpango kazi wetu ni kipindi cha pili. Wao watakuwa ishapoa na mashabiki waisha nao poa, umeona? Kwa sababu mashabiki wanaposhangilia wanataka dakika 15 za mwanzo Aidha mpate goli au kwenda mpaka half time muwe mshapata goli. Kwa hiyo wakija kipindi cha pili pia wanao wanakuja na mawazo tofauti. Watatu hivi na hivi, tunajua mitandaoni wao washasoma hivi na inakuja tofauti. Lakini kwamba sisi tuliweka mpango kazi kama nani, Ulimwengu alikuwa anatokea pembeni. Umeona, kwa sababu wale jamaa walikuwa na fullback ambaye kidogo hana mwendo. Kwa hiyo tukamwambia General, Rita General. Ulimwengu. Kwa hiyo Ulimwengu akichukua mpira anaenda ana force. Kwa hiyo wengine tunasogea katika karibu na goli kwamba najua cross itakuja hapa hivi na hivi. Na sasa tulishinda goli tatu. Tatu alifunga Samatta na Ulimwengu.
3-1. Samatta, Ulimwengu.
Na Ulimwengu sina nani hapa alifunga lingine ile. Lakini pia tumecheza vizuri.
Mcheza vizuri. Na wewe ulicheza vizuri sana hiyo mechi. Moja kati ya mechi ambayo perform better ya hapa, wewe uliperform vizuri sana kule Kiemba.
Kiemba cheza vizuri.
Nakumbuka. Yes. Ndio tuliruka bageti kule
Nakumbuka.
ilikuwa lalali, ilikuwa na tulikuwa wengi sana.
Inanisi kwamba tunaenda kufanya mazoezi.
Walikataa kutufungulia uwanja, tukabomoa lile geti lao.
Walikataa.
Sawa. Tumetolewa kwenye CHAN ukiwa kama gwiji wa East Africa, na matokeo kama haya pia kwa wenzetu pia Uganda na Kenya, na hapana shaka umeshuhudia mechi zote hizi. Tathmini yako juu ya Uganda na Kenya, kwa nini na wao pia safari yao imeishia walipoishia Tanzania?
Kwanza inaumiza. Inaumiza kwa sababu sisi sote ndo tumeweza kuandaa haya mashindano na kuona wote tuko nje na wote sisi tuliweza kushika kombe ile kabla ya watu wengine, sababu mimi nilienda kama legend wa Tanzania na Uganda akaenda Onyango na kule akaja Wanyama. Kwa tulikuwa watatu pale, lakini wote sisi tumeweza kutolewa na wameingia watu wengine ambao wanaenda kulisaka ile kombe.
Uliniuliza mechi yenu na Morocco, magoli alifunga mawili Samatta, moja alifunga Ulimwengu.
Ulimwengu.
Na kikosi kwa Juma Kaseja, Gray Morris, Kevin Yondani, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Shuaboy, Frank Domayo, Amri Kiemba, Mwinyi Kazimoto, Ngasa. Kumbuka Mwinyi Kazimoto kwenye connection flight wapi pale? Msalimie sana Mwinyi. By the way, anakusalimia Paul Rechungla, asema msalimie, kasema msalimie sana Mrisho.
Mwinyi yupo.
Brother Paul, salamu zako zimefika, ila hii style hii ulianzisha na mimi nitakuwa nafanya hivyo hivyo. Na mimi nitakuwa napita juu kwa juu tu afu utasikia salamu zangu. Sawa. Nimefika. Sawa, anakusalimia Paul Rwechungura. Na message nyingine hapa anakusalimia bosi wako wa zamani Aziz Salum.
Shukrani sana.
Bosi Aziz anakusalimia, msalimie Mrisho.
Ndio. Zimefika inshallah.
Zimefika. Sawa. Shukran boss Aziz Salim, mmoja kati ya watazamaji wazuri sana wa Sports AM. Huwa anadamka na tangu enzi za saa 12 alfajiri. Na zaidi ya hapo, kwa ujumla kiwango cha mpira wa East Africa ukilinganisha na mataifa mengine ambayo walikuwa huku, tumeona timu za kusini mwa Afrika zenyewe zimeondoka mapema kuliko sisi, Angola, Zambia pamoja na South Africa ambayo ilitutumua kidogo hadi siku ya mwisho hatima yake. Sisi tumekwenda mpaka hatua ya robo finali, tumebakisha Sudani ambayo jana imeenda nusu finali, hatujui hatima yake itakuwaje. Lakini kwa uzoefu wako tu, we mchezaji mkubwa, umecheza timu tofauti tofauti, umecheza Asia, umecheza hapa Afrika, umecheza Amerika, umecheza Ulaya. Kwa jinsi ulivyoona tu viwango vya timu zetu hizi tatu ukilinganisha na timu za ukanda mwingine, kuna tofauti ipi labda?
Kwa sasa hivi kwa kweli katika mashindano haya yalivyotokea, kwanza sisi tumecheza vizuri sana katika mechi za mwanzo mpaka hii robo finali tumecheza vizuri. Na kiwango chetu naona kinazidi kuongezeka kwa juu tofauti na tulivyokuwa zamani. Ukiangalia hata Kenya kiwango chao pia wao ndio walikuwa chini haswa, na watu wengi sana walikuwa wanaibeza sana Kenya kwa sababu soka lao lilikuwa limeshuka. Lakini ukiangalia mashindano walivyocheza, wamecheza kwa nguvu na wamecheza kwa hali kubwa sana mpaka kuweza kufika hatua ya robo finali. Ukiangalia pia Uganda walianza kwa kusuasua, lakini baadaye wakarudi katika hali mpaka kufunga mechi ya mwisho, walitoa draw na South Africa. Mpaka kupelekea hatua ya kuingia robo finali. Kwa hiyo nadhani kwamba kwa sasa hivi kidogo katika hii Afrika na sisi kidogo tupo katika nafasi nzuri. Na pia kama kwenda uwanjani wape tuseme zile tiketi au gate pass zile Kwamba bwana akifika pale basi anakuwa asumbuliwi. Vitu ambavyo mimi nimeviona katika mashindano haya, unakuta lejendi kafika lakini tiketi unaambiwa mara ipo ndani, unakuta lejendi mara kazuiliwa mlangoni, watu pia hawajui wale malejendi. Kwa hiyo wajitahidi pia kuboresha hichi kitu, najua wao wanajua zaidi, lakini wakiboresha hichi kitu kinakuwa ni kitu kizuri sana. Na kingine kwamba serikali mimi nawapongeza kwa kuweza kufanya kazi kubwa sana, wamefanya zaidi ya sana. Hata sisi kipindi tunacheza kitu kama hichi hakikuwepo, lakini wao wameweza kufanya vizuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nawaombea na wazidi kuendeleza hichi kitu hata katika timu zetu hizi za vilabu zikienda kucheza mashindano ya kimataifa ili sifa ije Tanzania. Kwa hiyo na mashindano yanakuja tena mengine, ina maana tupo kwa sababu ya kujifunza. Kwa hiyo tushajifunza tayari. Sidhani kama ikija tena ilo kombe lingine tuna watu na kujifunza. Kwa hiyo natakiwa kwamba kombe hilo litakalokuja hapa sasa hivi mashindano hayo tuweze kufanya vizuri, tuweze kufika fainali na tuweze kuchukua kombe Mungu akipenda.
Sawa sawa. Nilikuwa nazungumzia Uganda ambao ndo Brazil yetu Afrika Mashariki, timu pekee ambayo imefika fainali ya AFCON, ile AFCON ya moto. Wanaitoa Nigeria ya moto katika nusu fainali, wanaifunga goli 2-1, na wao wanakwenda kufungwa 2-2 na wenyeji Ghana katika fainali. Ilikuwa mwaka 78. Sawa bwana. Zaidi ya hapo ni hatua za makundi tu kwetu katika ushiriki wetu sisi Kenya, hatua hiyo tu. Sasa kwa upande wa Tanzania ni kama walivyosema. Na vipi kuhusu wenzetu Uganda? Naona kama ubora wao unashuka hivi, si Uganda ile ambayo ilikuwa tukienda tunauma meno.
Umeshuka sana. So ile ya kina Emmanuel Okwi.
Ndio kumalizia malizia hii.
Hiyo ya kumalizia kina Waswa wale. Uganda kipindi hichi kidogo naona morali yao imeshuka chini, tofauti na Uganda ile ambayo inajulikana. Kwa sababu ukisikia kwamba Tanzania inacheza na Uganda unajua leo kuna shughuli ipo.
Kuna shughuli.
Unajua ni hapa kazi itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo lazima mpate mbinu nyingine za ziada. Lakini sasa hivi naona kidogo wameshuka, sijajua kuna shida gani kwao, lakini wao ndo wanajua zaidi. Lakini Uganda sio Uganda ile ambayo tulikuwa hata sisi ambao ya mwisho mwisho tumecheza nao kina Okwi, kulikuwa kuna upinzani mkubwa sana. Hata sisi tulicheza nao friendly match nadhani Arusha, tukawafunga. Umeona, kwa hiyo ni timu ambayo kidogo imeshuka.
Sawa sawa. Sasa kuna message imeandikwa, brother Mahmud, Tanzania hatuwezi kuchukua kombe kwa miujiza. Je, tuna mpango maalum wa kuandaa vipaji kuanzia kwa vijana wadogo? Julius Mgeni wa Muheza, Tanga. Mipango ipo kaka. Asani Naivinga, watu wa moyo Kigamboni. Matokeo yalitokea kwa timu yetu ya taifa ni kimchezo, tusikate tamaa, tuwapongeze vijana wetu, wamepambana sana. Natoa ushauri kwa viongozi wangu wa Yanga, jezi zikauzwe kwenye matawi nchi nzima. Hassan Naivinga Kigamboni, katibu wa Yanga tawi la Kigamboni. Kazungumza swala la utaifa na swala la klabu kalichanganya hapo hapo, na ila muuza keki. Haya, ehe, huku message nyingine, message ya Paul Chungwa nimeisoma. 1000 franc, siku nyingi rafiki yangu sijakusikia. Stars uwanjani imepambana sana, inastahili pongezi sana kwa wachezaji wetu wa benchi la ufundi. Shida kocha aliita wachezaji wengi hawana msaada, alijaza wachezaji ambao ilikuwa nguvu kusaidia first level, ilikuwa ngumu kusaidia first level, ndio maana alipoumia Kagoma tu inakuwa tabu, akikosekana Mzize anawaza, ila huko nje wapo akina Bosingwa wa Azam badala ya Shekhan Chikola. Ili nao unasemaje? Watu wanasema kwamba of course tupongeze kwanza, kazi nzuri imefanyika, lakini ili kuwa constructive tuangalie kwenye matundu. Wanasema wachezaji wengine walioitwa walikuwa hawakaribii ubora ama ubora wale ambao wanaanza. Kuna watu wanauliza kama wakasema Mtasingwa, angekuwa ni Baka, amemtaja huyu, kamtaja Mtasingwa, Chikola, kamtaja Chikola
Naam.
na wengine labda, ila unasemaje? Of course kuna watu wengine unaweza ukasema kwa nini Kibu inajulikana aliomba mwenyewe kutokuwepo kwenye timu.
Mshiriki. Mimi nadhani sasa hivi itaongelewa kila kitu. Lakini kama hawa waliopo wangechukua kombe, hayo yote asingekuwepo.
Kweli kabisa.
Hata kama leo hii huyu anayesema hivyo aambie bana tunakupa hichi kibali cha wewe kuchagua wachezaji. Wengine pia atawaacha Atachukua watu wengine na baadaye watu pia watamwambia bana fulani umemwacha. Kwa hiyo Tanzania sisi tuna wachezaji wengi. Umeona? Kwanza Morocco kafanya kitu kikubwa sana, coach Morocco.
Sawa sawa.
Kaita watu na kweli watu wamefanya kazi kila mechi ile, kuanzia mechi ya kwanza si watu hawa ndio walikuwa wanapongeza. Leo hii ambao wanasema angeitwa fulani angeitwa fulani, kwa sababu tayari ishatokea, tushatolewa. Kwa kila mtu atakuja sasa hivi na wazo lake. Huyu atakwambia huyu Mzize hapa alitakiwa asiwepo, wakati mwanzoni walikuwa wanamshangilia.
Mkela mkatoa na Esperance.
Tunisia.
Ah, sawa sawa. Na watu wanataka Maximo akuite mapema sana. Alikuwa anamuta Jeli anasafiri naye wewe anakuacha.
Amwita Jerry.
Sawa, Jeli mnawasiliana lakini
Jerry huo Mwanza huko analima.
analima.
Analima mpunga huko.
Akikusikia atasema kwako katoto kaongo. Katoto kaongo.
Analima huko Mwanza.
Amna bwana. Jeli hawezi kulima, atakuwa DJ.
Anapenda raha.
Jeli anapenda raha. Sawa. Mrisho, tunaingia kwenye hatua ya semifinal na wewe ukiwa kama legend wa CHAN unavyoona mechi kati ya Senegal na Morocco, nani anatoboa?
Mechi ni ngumu lakini
Kuna bingwa mtetezi na bingwa mara mbili.
washajua utamu wa kombe upoje. Kwa hiyo na Morocco ana advantage kubwa kwa sababu yeye alishafungwa kwenye makundi. Kwa kile kitu kishafungwa kwenye makundi na zile kelele ambazo sisi sasa hivi tunapiga hapa, kama tungefungwa kwenye makundi na sisi hizi kelele ambazo zipo sasa hivi tungekuwa na tayari ile kwamba kichwa chetu kishajua kabisa bwana, siku tukitolewa itakuja shida kama hii.
Itakuja shida kama hiyo.
Umeona? Kwa sasa sisi tumekuja kutolewa robo, hata sasa hivi tukiongea tufanyaje ishatokea. Kwa hiyo wale Morocco wana ile alamu ambayo ipo kwenye kichwa chao kwamba angalia siku ambayo tumefungwa tulikosa furaha. Angalia mechi iliyokuja wanakuja kucheza na timu nyingine ile ili walishinda goli ngapi? Wacheza na DRC
Morocco walishinda.
Morocco, wakashinda. Umeona, wakashinda goli 3 kitu kama hicho. Umeona? Kwa hiyo unajua kabisa hawa walipata mshtuko baada ya kufungwa na Kenya. Tena Kenya walikuwa nusu, walitolewa kwa red card, lakini wao wakashindwa kushinda. Kwa hiyo kile kitu bado kipo katika vichwa vyao kwamba lazima tufanye kitu ili ile aibu ya mwanzo isije kutukuta.
Akili zao.
Na siku zote Waarabu hawapendi kufungwa na Mwafrika. Wanaona kama tufungwa na Mwafrika tumedharaulika sana. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, lakini mimi najua Morocco ataweza kupata ushindi.
Okay. Na nafasi ya Sudan, Sudan mbele ya Madagascar.
Sudani wako vizuri, wamekuja kila mechi inavyozidi kwenda wanazidi kubadilika. Ukiangalia mechi ya jana na Algeria ilikuwa tofauti na mwanzo walikuwa wanacheza. Nao sasa hivi washaona kwamba sisi bwana tunaweza. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu na ni nzuri. Pia Madagascar nao wamepita, japokuwa watu hawaimbi sana, lakini nao ni wako vizuri, lakini Sudan anaweza kafika finali.
Unaiona Sudan finali, hata mimi pia ni kama hivyo, ila Madagascar very unpredictable.
Wale wanawatumia nguvu.
Yule kipao umewekeza naye Tony.
Ndio, lakini wale
Umewekeza naye yule jamaa yule. Alafu kuna kafu amepost eti 39 years old young. Sawa. Mustafa Oza, beki wa mpira, beki wa zamani wa Simba Sports na Sigara ya Dar es Salaam, anaanza kwa kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim, nashukuru leo upo na kijana wetu Enjoy Football. Kuna pointi ya msingi ameongea, na kwa nafasi alionayo ahimize ushiriki wa Legends katika mawazo na hamasa kwenye mashindano, kuwa na lugha moja kwenye tasnia inapendeza mno. Hii faida ya kusoma madrasa. Je, ukiwa unasoma message ya Mustafa mpira basi tu. Unajua Mustafa ilibidi atoroke madrasa ndio acheze mpira. Kacheza mpira kwa shida sana huyu. Tuwapongeze Taifa Stars kwa hatua iliyofika. Ni timu zilizoitoa timu zetu za Afrika Mashariki zilikuwa na mbinu bora zaidi yetu katika kucheza hatua za mtoano. Asante. Lambele. Lambele yupi huyu? Jerome au nani? Sijui, mara mbele wako wengi. Aljabri Mustafa huku nimeshasoma. Haya, refa mstaafu Seif Kibayasi. Lakini hapa pia kuna message nafikiri sasa hii itakuwa ya mwisho. People kaandika gazeti bwana Philip Walando striker. Inzaghi kaka, habari.
Top scorer.
Hayo yaliyotokea ni matokeo ya mpira. Vijana wamejitahidi sana. Kwanza wameweka historia ya kutinga robo finali bila kupoteza mchezo, haijawahi kutokea hapo kabla. Pia uwezo wetu ndio huo, Hawa waliopo wakipata chani nyingine watakuwa imara zaidi. Tushukuru Waike tulichokipata. Huyo ndo Philip Alando anayemjua huyo.
Top scorer.
Anaamini juu ya kushukuru kwanza. Bwana Kassim Mbala yuko wapi?
Astombala yupo Musoma.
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 Okay. Maana ndo alikuwa mastaa watoto wakati wake na Philip Alando, midfield jumba mtu kubwa.
Mtoto Afrika.
Jitu yule sasa ndo za jitu mtu. Yule Mbala bwana basi tu.
Ambayo kwa mchezaji.
Kwa mchezaji bwana. Salamu alaikum alwata Mahmud bin Zuberi. Nimekuta kipindi kimeanza game ya Morocco na Senegal, bila shaka Senegal anakwenda finali. Frank Kasi nashukuru sana. Aljabri nashukuru. Na Mrisho, mimi nikushukuru sana kwa kuwa nasi asubuhi hii ya leo, na kesho safari. Inshallah.
Kesho Mungu akijalia.
Mungu akutangulie.
Amina.
Sawa. Nilikuwa na Mrisho Ngasa katika awamu ya kwanza ya Sports AM na kwenda kwenye break fupi hapa. Nikirejea kwenye awamu ya pili nitakuwa na kitu kipya leo mimi na wewe hapa katika mwendelezo wa kujaribu kuboresha kipindi chetu ili kiendelee kukushika zaidi. Mahmoud bin Zuberi, kaa nami usiondoke, bado nipo, nitarejea.